Mada ndogo ya tatu, Dhamira Ambatano, Thematic Unit.
Walimu, baada ya kujifunza mada ndogo hii, utaweza kuchambua malengo ya mwaka ya mtaala, kuunda thematic unit na kupanga vitendo vya kujifunza watoto. Karibuni.
Walimu, masomo tunayoyatayarisha kwa ajili ya watoto kutokana na mihutasari yetu.
Malengo ya mtaala ndiyo yanayochambuliwa ama tukapata muhtasari au thematic units.
Kabla ya kuendelea, hebu tuwasikilize walimu wakichangia maana ya dhana zitakazotusaidia katika somo letu.
Karibuni walimu katika mjadala wetu, na kama tulivyosema kwamba leo tutajaribu kuzungumzia maana ya dhana mbalimbali, na maana hizi ni kutokana na utafiti ambao tulikwisha kuufanya juu ya dhana hizi. Kwa hivyo tuanze na maana ya mtaala. Nani mwenzetu anaweza kutusaidia maana ya mtaala? Mwalimu.
Asante sana mwalimu. Wako wataalamu wengi tu waliozungumza maana ya mtaala, lakini leo hii mimi nitamchukua mtaalamu mmoja anayejulikana kwa jina la Schubert, ndio kidogo nitamwelezea ametoa maana gani ya neno mtaala.
Naam.
Kwa mujibu wa Schubert, mtaala ni mada za masomo, mawazo na mazoezi, vitendo vilivyoandaliwa, uzoefu na matakwa ya utamaduni yanayolenga kuisaidia jamii.
Asante mwalimu.
Kidogo lakini mimi nimetanzwa na neno muhtasari, imenitanza kidogo. Sijui yupo mwenzangu atakaweza kunisaidia maana ya neno muhtasari.
Sawa sawa. Tumemsikia mwenzetu kama alivyozungumza maana ya mtaala na natumai tumemfahamu vizuri, lakini yeye anasema kwamba ametanzwa na maana ya muhtasari. Sijui yupo mwenzetu anaweza akatusaidia kwa mujibu wa utafiti wetu, muhtasari, dhana hii maana yake nini? Naam mwalimu.
Neno muhtasar limezoeleka sana kwa walimu, ambalo linamaanisha kuwa ni zao la mtaala ambalo huonesha mada zote zilizotakiwa kufundishwa katika kila somo katika kipindi na kiwango maalum. Mfano mzuri, muhtasari wetu ndio huu hapa. Tukifungua ndani tutaona vipengele mbalimbali vinavyoonyesha nini mwalimu anatakiwa aangalie na vimsaidie katika kuandaa mpango wake wa kazi. Lakini mimi mwenzenu nahitaji kujua maana ya theme. Sijui mwenyekiti utanisaidia?
Theme katika muktadha wa ufundishaji ni wazo kuu ambalo hutupatia vitendo tofauti vya watoto katika kujifunza dhana zilizohusiana na mtaala. Je, tunaweza kuieleza vipi dhana ya thematic unit?
Asante mwalimu. Tumemsikia mwenzetu amezungumzia maana ya theme, lakini amesema zaidi katika muktadha wa ufundishaji, na kama tulivyomsikia bila shaka kutokana na tafiti ambazo tumezifanya. Je, yeye anasema anahitaji kupata maana ya thematic unit. Kuna mwenzetu anaweza kutusaidia maana ya thematic unit? Tunafanya jenda. Mwalimu.
Naam, pamoja na maana nyingine za thematic unit. Thematic unit ni mawazo makuu tofauti ya mtaala yaliyochanganywa kwa ajili ya kuwafundisha watoto.
Asante mwalimu. Mwenzetu anasema ni mawazo makuu tofauti yaliyochanganywa kitaalamu kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Nafikiri Ni kwa mujibu wa utafiti ambao wameufanya, na tafiti ambazo tumefanya zitakuwa zina maana ambazo haiachani sana na maana hii. Sasa bila shaka tungependa hapa kuambia walimu wetu kwamba hizi ni maana ambazo tumezipata kutokana na tafiti ambazo zimefanywa na walimu, lakini na wao wasichoke kufanya utafiti kuweza kupata maana ya dhana hizi kutoka kwa wataalamu wengine na wengine na wengine. Basi baada ya hapo, nafikiri kwa sasa mjadala wetu uishie hapo na tuweze kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Asanteni sana.
Walimu, baada ya kupata maana ya dhana hizo, hebu tumieni dakika 5 kutizama mchoro unaotuonesha umbo la muhtasari na mfano wa thematic unit katika kiongozi chenu.
Linganisha uzoefu wako unaotumia kufundisha kwa kutumia mitasari yetu na jinsi unavyoweza kufundisha kwa kutumia thematic unit.
Orodhesha usawa na tofauti mlizoziona na mziandike katika karatasi kubwa. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 25.
Walimu, tumekwisha kuona mfanano na tofauti kati ya mifumo ya muhtasari na ule wa thematic unit. Sote tunauelewa muhtasari, yaani syllabus. Walimu, kabla hatujaingia katika kuandaa thematic unit kama tulivyoiona katika mfano, sasa tusikilize faida za kufundisha kwa kutumia thematic unit, hususan kwa watoto wa maandalizi.
Taswira mtakazoziona katika sehemu hii ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kuzielewa faida hizo tu. Bado hatujaingia katika kuandaa wala kufundisha thematic unit. Faida ya kwanza, watoto hupata nafasi ya kuhusisha masomo na uhalisia wa maisha yao.
Mnazi gani huu? Mdogo, mnazi mdogo. Hauzai nini huu? Hauzai nazi. Hauzai nini huu?
Pili, watoto hujifunza maana na matumizi ya maneno mengi yanayopatikana katika dhamira tofauti.
Yule ndege aina gani yule? Nani yule?
Ndege.
Ana rangi gani yule?
Manjano.
Ana rangi gani yule?
Mweupe.
Faida ya tatu, watoto hujifunza kwa wepesi zaidi wao wenyewe kuliko kufundishwa.
Yana harufu gani haya? Yana rangi gani haya?
Manjano.
Rangi yake rangi gani haya?
Faida ya nne, watoto hujifunza kwa vitendo na michezo zaidi kuliko nadharia na kuweka kumbukumbu za muda mrefu.
Ina harufu ya asali.
Faida ya tano, watoto hujifunza katika mazingira husika wanayoyafurahia.
7, 8, 9, 10 tumemaliza.
Walimu, baada ya kuziona faida za kutumia thematic units kwa watoto, sasa tutizame baadhi ya faida wanazozipata walimu.
Kwanza, hukuza mahusiano baina ya mwalimu na watoto katika kujifunza.
Hili tumepata kitu gani hii?
Pili, hukuza matumizi ya maudhui mbalimbali katika kufundisha.
Haya, gusa na miti hapa, chuchumaa hapa, uone miti haya, gusa. Haraka haraka. Maua gani haya? Yana rangi gani?
Manjano.
Tatu, hurahisisha uelewa wa somo kwa watoto na kulipenda.
Nani huyu? Ana rangi gani chui?
Nne, husaidia ukuzaji wa matumizi ya vifaa vya ICT na vifaa vyengine kwa mwalimu.
Mnyama gani huyo?
Na faida ya tano, husaidia upimaji na tathmini za maendeleo ya watoto.
Marefu madogo, membamba, marefu kidogo, alafu madogo.
Mwembe.
Katika sehemu hii tumejifunza faida za kutumia thematic unit kwa watoto na mwalimu. Sasa tujiandae na zoezi linalofuata. Walimu, turejee katika vikundi vyetu vya watu watano watano. Mkufunzi wenu atakuelekezeni zoezi la kufanya. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 30 ili walimu wafanye zoezi hilo.
Katika kuandaa thematic unit iliyo bora, panahitajika vipengele na mambo muhimu ya kuzingatia. Tuangalie baadhi ya vipengele na mambo hayo.
Liwepo jina la thematic unit inayotayarishwa.
Yawepo malengo matatu au manne kutoka katika masomo tofauti.
Masomo mbalimbali huchanganywa katika thematic unit moja badala ya kila somo kufundishwa peke yake.
4. Pawe na malengo mahususi yenye kuonyesha mambo au dhana ambazo baada ya kumaliza thematic unit mtoto anatarajiwa azifikie.
5. Dhana zinazotokana na malengo hayo hupangwa kwa kuanzia dhana nyepesi na kuishia dhana ngumu.
Kila thematic unit huandaliwa ili iweze kufundishwa kwa kipindi kisichopungua wiki 6.
Iainishe umri wa watoto au darasa ambalo thematic unit hiyo itafundishwa.
Gani? Simu gani hiyo?
8. Lengo lisilokamilika katika thematic unit iliyotangulia liendelezwe katika thematic unit inayofuata. Viainishwe vifaa vitakavyotumika katika kufundishia thematic unit hiyo.
Yawepo mazoezi ya kufanya watoto.
Na 11, iwepo tathmini ya vitendo na kuandika, yani oral and written. Izingatie vipengele vyote vya ukuzi wa mtoto na ujuzi unaopatikana.
Hapa tumeunganisha, tumepata nini hichi? Tumepata kitu gani hichi?
Kinara.
Tumepata nini? Clap your hands. Clap your hands. Nzuri Ashrak.
Walimu, kila mmoja arejee katika kiongozi chake, amwelekee mwenzake. Mtizame mfano wa thematic unit, mchunguze vipengele mlivyovisoma jinsi vilivyojitokeza. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 30 ili walimu wafanye zoezi hilo.
Baada ya kuangalia mfano wa thematic unit na kuvichunguza vipengele vyake, sasa ni zamu yenu kuandika thematic unit kwa kutumia malengo ya mtaala wa maandalizi.
Katika kujiweka tayari zaidi na kazi za kuandaa thematic units, hebu tutizame tena vipengele na mambo yanayounda thematic units. Liwepo jina la thematic unit inayotayarishwa.
Yawepo malengo matatu au manne kutoka katika masomo tofauti.
Masomo mbalimbali huchanganywa katika thematic unit moja badala ya kila somo kufundishwa peke yake.
4. Pawe na malengo mahususi yenye kuonyesha mambo au dhana ambazo baada ya kumaliza thematic unit mtoto anatarajiwa azifikie.
5. Dhana zinazotokana na malengo hayo hupangwa kwa kuanzia dhana nyepesi na kuishia dhana ngumu.
Kila thematic unit huandaliwa ili iweze kufundishwa kwa kipindi kisichopungua wiki 6.
Iainishe umri wa watoto au darasa ambalo thematic unit hiyo itafundishwa.
Gani? Simu gani hiyo?
8. Lengo lisilokamilika katika thematic unit iliyotangulia liendelezwe katika thematic unit inayofuata. Viainishwe vifaa vitakavyotumika katika kufundishia thematic unit hiyo.
Yawepo mazoezi ya kufanya watoto.
Na 11, iwepo tathmini ya vitendo na kuandika, yani oral and written. Izingatie vipengele vyote vya ukuzi wa mtoto na ujuzi unaopatikana.
Hapa tumeunganisha, tumepata nini hichi? Tumepata kitu gani hichi?
Kinara.
Tumepata nini? Clap your hands. Clap your hands. Nzuri Ashrak.
Walimu, sasa tuwe tayari kwa ajili ya zoezi letu.
Mkufunzi wenu atakuongozeni zaidi. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 35.
Mkufunzi, onesha tena baadhi ya sehemu za video hii. Walimu watapata mwangaza zaidi juu ya kupanga malengo ya mwaka ya mtaala na kuunda thematic unit.
Nenda mbali kutafuta ua zuri la asali. Zum, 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 e mama nyukilia we.
Tunakutakieni mafanikio mema.
Mlikuwa nami Ticha Bello na mwenzangu Kwaherini.
Mwalimu Ashura.